Maswali ni maswali ambayo yanalenga kutoa elimu. Nikianza na swali la tatu la msabaha. Club ya Young Africans ina mahusiano na partnerships nyingi na taasisi mbalimbali ambazo taasisi hizo zina culture zake, na kila taasisi katika kujenga culture yake imekuwa pia inatengeneza logo zinazoendana na culture yao. Rangi nyekundu katika logo za taasisi nyingine zinabaki kuwa ni thamani ya taasisi hizo na zinaweza kuwa hazina ushirikiano wote na rangi nyekundu unaifahamu wewe kwenye vilabu. Kwa hiyo kitu ambacho kipo Young Africans kuingia partnership na Aga Khan ni katika kulenga kuleta maendeleo kwenye jamii na sio kuangalia rangi ambazo Aga Khan anazo. Hilo la kwanza. Kwa hakukuwa kuna ugumu hata kwenye discussion kwa sababu ya rangi za Aga Khan. Lakini la pili, faida ambayo inakwenda kupatikana kwenye partnership hii ni kubwa kuliko selection ya rangi. La tatu, Aga Khan haitakuwepo katika jezi za Club ya Young Africans. Club ya Young Africans ina utamaduni kwenye jezi. Watu wengi wanashindwa kuelewa tofauti ya rangi za sponsors wengine kuingia kwenye jezi yetu na partnership ambazo tunaweza tukazitengeneza kwenye communication. Ukiangalia hii form ambayo, hii file ambayo tumelipresent hapa kwa ajili ya mkataba, sio kitu ambacho kipo kwenye katiba yetu. Na hiyo nataka nieleze leo kwa details kidogo ili watu waweze kuielewa. Young Africans katiba yake inatambua rangi tatu katika kuwakilisha jezi ambazo ni kijani, njano na nyeusi. Hizo ndo rangi tatu zinazopaswa kuingia kwenye jezi. Kwa hiyo tunaposimama kwenye kutetea rangi tatu kwenye jezi tunaendana na katiba. Lakini rangi nyingine zinaweza kuingia katika maeneo tofauti. Kwa mfano mkataba ambao umekuja hapa umeweza kuwa na rangi nyekundu ambayo inasimama badala ya Aga Khan. Hiyo haiko kwenye katiba na haituzuii kutengeneza partnership za namna hiyo. Lakini leo Aga Khan wangekuwa wanaingia kwenye jezi za Club ya Young Africans, ile rangi nyekundu isingeweza kuwepo kwa sababu katiba yetu inatuzuia kupeperusha rangi ambayo sio katika zile rangi zetu tatu. Nafikiri pia nimelijibu generally ili uweze kuelewa. Kwa hiyo nimelijibu pia swali la pili la kwamba hatutakuwa na logo ya Aga Khan kwenye jezi, lakini tutakuwa nayo kwenye communication zetu na haiathiri kitu chochote kuwa na rangi nyingine yote. Swali la ndugu yangu Juma Ayo la kwamba Aga Khan inafahamika kwamba ni taasisi kwanza yenye ubora wa hali ya juu, na hiyo ni sifa nzuri sana ambayo sisi kama Young Africans tunapenda kuingia partnership na watu wenye sifa nzuri. Lakini la pili, inaonekana kwamba Aga Khan ni expensive. Nafikiri kwenye hotuba yangu niligusia hili eneo. Aga Khan baada ya kuwa imepata picha ya kuonekana kwamba ni expensive na kwa sababu ya ubora wa huduma zao, ikaja na fikra pia kuwagusa Watanzania wenye hali tofauti. Na baada ya kuwa na fikra hiyo, Aga Khan iliamua kufungua matawi sehemu nyingi za nchi yetu, lakini pia ikaenda kufungua matawi katika maeneo ambayo naweza kusema yanaendana na hali za maisha za watu hao. Kwa walikuja na hii concept, ndio maana leo Aga Khan ipo Tandale. Wote tunajua life standard ya watu wa Tandale, simaanishi kwamba wana maisha yao ya kawaida, lakini pia gharama za kuendesha maisha yao sio za ghali. Hivyo Aga Khan wakati wana set hospitali hiyo pale au polytechnic hiyo pale, walifanya research na kujua lifestyle na life value ya hawa watu, na wamejenga vituo hivyo kwenda kutoa huduma kwa watu husika ambao wanaendana na hali za kimaisha zao. Kwa ujumla ni kutoe wasiwasi, lakini wewe pamoja kwa niaba ya wanachama wa Club ya Young Africans, Aga Khan chaji zake za kumuona daktari hapa headquarter hazifanani na charges za kumuona daktari Aga Khan iliyokuwepo Tandale. Bei ya Tandale inaendana na mazingira ya watu wa Tandale, na hapa bei yake ni premium kwa maana ya kiwango cha juu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga msiwe na wasiwasi mtakapokwenda kwenye Aga Khan branches zilizokuwa kwenye maeneo yenu. Bei ni very reasonable na research ilishafanyika kuhakikisha ya kwamba bei zinawekwa pale ili ziweze kuwahudumia watu wa eneo husika. Swala la kwanza la Nasibu linaulizia percent kiasi gani. Ni hakikishe ya kwamba computation zitakwenda kufanyika kulingana na huduma iliyotolewa. Na huduma zetu sasa hivi ziko katika hatua mbili, na ndio maana tumeshindwa kutaja specific discount.
Percentage, kwa sababu Aga Khan anatoa huduma kupitia NHIF na insurance companies nyingi ambazo zinafanya nao private na pamoja na serikali. Unapofanya na insurance tayari kuna a certain discount kidogo inayotokana na huduma zinazotokana na insurance. Sasa Young Africans inakwenda kupata huduma zaidi ya hapo. Kwa mwanachama wa Yanga ambaye ana kadi ya Yanga akiwa na NHIF atapata ile huduma kupitia bima, lakini pia atapata punguzo ambalo linatokana na Yanga na kadi yake ya Yanga. Na akienda pale akiwa hana hiyo NHIF au wanaita bima ya afya, atapata punguzo la moja kwa moja kulingana na kadi yake. Kwa hiyo computation kubwa itafanyika kwenye kituo kuhakikisha kwamba mteja huyo yupo kwenye category ipi. Whether yupo kwenye insurance atapata huduma, na hata kama hayupo kwenye insurance ndio atapata huduma kubwa inayoendana na kadi ya Yanga. Kwa hiyo tutaanza kucompute hizo watu wakiwa pale kwenye ground, na nafikiri you can communicate kuanzia hapo. Nawashukuru sana na hali ni ruhusu procedure nyingine.
Na akikuta watu wako kwenye foleni na akaonesha nani atapewa kipaumbele atangulie
Hapana, hakuna kipaumbele cha namna hiyo. Huduma za afya zipo katika nafasi ya uweledi mkubwa. Hakutakuwa kuna special privilege ya foleni kwa mtu mwenye kadi ya Yanga. Atapata huduma kama wateja wengine, lakini yeye faida yake kubwa ni punguzo. Asante.